Kuna kauli huwa zinasambaa bwana, ikifika katikati ya mwaka au ikifika mwanzoni mwa mwaka au ikifika mwishoni mwa mwaka huwa kunatokea ajali nyingi sana, na hii huwa inaonekana kama kuna ukweli ndani yake, maana kipindi cha mwisho wa mwaka huwa kweli kuna ajali ambazo zinakuwa zinafatana mara kwa mara. Bana, leo kutoka kwa msanii Moni Centrozone ameshare kutoka kwenye Insta story yake na kutuelekeza maelekezo kwamba alikuwa anatoka studio akiwa na producer wa music ambaye kikweli MrTtouch, producer wa music ambaye anaitwa MrTtouch, walikuwa pamoja na Moni Centrozone wakitokea studio akielekea nyumbani. Moni Centrozone ameposti kupitia Insta story yake clip tofauti tofauti zikionyesha aina ya ajali ambayo waliopata barabarani. Kikweli ni ajali mbaya sana, inaonekana gari imeharibika kwenye tairi, gari imeharibika kioo, gari kikweli, yani ajali ni kubwa. Yani ukiangalia jinsi clip zinavyoonyesha na jinsi inavyoonekana gari hali yake, hii ajali ni kubwa sana ambayo imetokea kwa msanii Moni Centrozone na MrTtouch. Lakini kupitia Instagram yake pia ameendelea kutuhakikishia na kutupa uhakika kwamba ajali ni kubwa, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtoa salama kwenye ajali hiyo. Kwa hiyo ametufanya sisi kama mashabiki na sisi kama watu ambao tunawafuatilia wasanii wetu na sisi kama mashabiki wa mziki wao kwamba yuko safe na wako safe kwa pamoja, pamoja na producer wake, ila ni gari imepata maumivu na kusema kwamba anamshukuru Mungu kwa hicho kinachoendelea na kwa kubaki salama kwenye ajali hiyo.
Mwanangu si tunainua hapa. Tuinue hivi ili itoke hapa tutoe foleni.